Haleluya, ninakusalimu katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika kipindi hiki kizuri na cha baraka cha madhabahu ya maombi kupitia Hebron TV. Mimi ni Pastor Jerome Andrew Yohana toka ENCC Rehoboth Center Mlandizi. Niombe na wewe kabla hatujaendelea umbali mrefu. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, asante kwa neema hii, asante kwa kibali hii, asante kwa kila namna ya upendeleo ambao unanipatia mimi pamoja na mtazamaji wangu kukutana katika majira haya, ili tupate kushirikishana yale yote yaliyo ya kiungu ambayo umeyaachilia na kuyaruhusu kwa uzito ndani yangu, ili nipate kunena tokea katika madhabahu hii na sauti yako isikike masikioni mwa kila mwenye mwili kutokea kona yoyote ile ya taifa hili na nje ya mipaka ya taifa hili. Asante kwa kila neema unayoiachilia juu yangu na unayoiachilia juu ya mtazamaji wangu huyu, na katika mwisho wa yote wewe ukawe ndiwe utakayetukuzwa na kuinuliwa usoni pa nchi, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokukaribisha na kujitambulisha hapo awali, Mungu anatupatia neema tena kukutana katika kipindi hiki kizuri. Nami katika siku hii ya leo napenda nikushirikishe au tujifunze pamoja ujumbe tunaouita roho ya akili njema. Nataka nizungumze nawe juu ya roho ya akili njema. Nataka tushirikiane pamoja kutokea katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Tito, sura ile ya pili mstari wa 3 na wa 4 kwa pamoja. Waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya pili mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema hivi: vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema. Kumbuka nataka kuongea juu ya roho ya akili njema, na hapa wanawake, watu wazima, wazee wanapaswa kufundisha mambo yaliyo mema. Mstari wa 4 na wa msingi sasa, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Wawatie akili wanawake vijana ili wajue jinsi inavyowapasa kuwapenda waume zao na watoto wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu mtazamaji, akili ni kitu ambacho Mungu anampatia mwanadamu pale anapozaliwa tu, na mara nyingine huanzia mbali tokea mwanadamu anapotungwa mimba katika tumbo la mwanamke. Tayari Mungu anawekeza akili ndani ya mtu huyu. Pengine hajaanza kwenda shule, pengine hajaanza kupandiwa mambo yoyote yaliyo ya ufahamu, lakini tayari tabia, mwenendo, mwelekeo wa maisha na mambo unaanza kumtofautisha mtoto huyu na mtoto yule, kijana huyu na kijana yule, kuonekana ya kwamba yuko na akili zaidi kuliko mtu mwingine. Na mara nyingine akili hii huitwa roho iliyo bora au roho ya ubora, kwa namna ambavyo mtu anaishi, anatembea, anatenda, anaamua. Watu wanapotazama, watu wanapomsikiliza, watu wanasema ndani yake kuna roho iliyo bora. Ni maombi yangu kwa Bwana siku hii ya leo, Bwana na akupatie roho ya akili njema. Ni maombi yangu kwa Bwana siku hii ya leo, roho ile iliyo bora iwe fungu lako. Lakini si hivyo tu, andiko hili ambalo tumelisoma linadhihirisha jambo ya kwamba roho ya akili njema inaweza kuja juu ya mtu kwa namna ya kupandiwa na watu ambao wamekuwa na neema, watu ambao wamekuwa na uelewa wa mambo kwa kiwango cha juu, watu ambao wamekuwa na namna ya kuishi maisha yaliyo bora ya mafanikio kwa muda mrefu. Na watu hawa wanaweza kuwa na roho ya ufahamu, roho ya akili njema ambayo wanaweza kuipanda katika maisha ya watu wengine, nayo ikabadilisha maisha ya watu hawa. Ikafika mahala wakawa watu walio bora, ikafika mahala wakawa watu ambao wanaweza kuwa baraka kwa maisha ya watu wengine. Jina la Bwana Mungu libarikiwe sana. Kwa haraka nikwambie namna ambavyo mtu anaweza kupandiwa au kupata roho ya akili njema. Njia ya kwanza ni ile ambayo kila mmoja wetu anazaliwa akiwa amewekewa, lakini kuna namna nyingine tofauti ambazo kwenye maisha ya mtu anaweza kupokea roho iliyo bora, anaweza kupokea roho ya akili njema ambayo itafanya atofautishwe maisha yake, mwenendo wake, maamuzi yake, utendaji wake, tafakari yake na namna anavyoweza kuwa baraka kwa maisha ya walio wengi. Hiyo itamtofautisha. Ni namna gani tunapataje? Namna gani tunapata roho ya akili njema au tunapataje roho ya akili njema ndani yetu? Jambo la kwanza ni kwa njia ya kuwasikiliza wazee. Ndiyo, wazee ni hazina ambayo Mungu anatupatia kuanzia katika ngazi ya familia, kuanzia katika kanisa, kwenda hata katika taifa, hata katikati ya jamii. Wazee ni hazina kwa sababu wao wameishi, wameona mengi, wametenda mengi, wamekosea sana, na hatimaye wakafika katika majira ambayo makosa yao yamefanyika kuwa darasa na shule iliyowasaidia wao. Tunapokaa chini yao twaweza kujifunza, tunapokaa chini yao twaweza kupokea maelekezo, tunapokaa chini yao tunachota roho ya hekima ambayo itatupatia akili njema ndani yetu kufanya maisha yetu, huduma zetu, familia zetu ziendelee kuwa bora. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumetazama na kuona katika mstari wa msingi Tito sura ile ya 2 mstari wa 3 na wa 4, lakini mstari wenyewe wa 4 ndio unaozungumzia wanawake wazee wawatie akili wanawake vijana. Kumbe ili mwanamke kijana awe na ndoa iliyo bora, awe na familia iliyo bora, awe na maisha yaliyo bora, anahitaji hekima ya wazee, na sio katika ulimwengu wa maisha ya ndoa tu.
Biblia inaonyesha hata katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 2 na mstari wa 7, Biblia inasema Bwana atakupatia wewe akili. Bwana anapokupatia akili, akili hii ni akili iliyo njema. Hii itakufanya ujue namna ya kuingia na namna ya kutoka katika kutimiza majukumu yako ya kila siku, namna ya kuingia na namna ya kutoka katika kujihusisha na maisha ya wengine siku baada ya siku. Katika mwaka huu nilipata neema ya kutembelea kati ya wazee wetu tunao waheshimu na kuwaita kwamba ni mababa wa imani na ni baba wa kiroho. Baba huyu ametimiza miaka 85 sasa, na nilipokuwa naongea naye anaonyesha ya kwamba maisha yake ya huduma yameshakusanya zaidi ya miaka 50, na umri wake wa maisha ya huduma huo ndio unakaribia au unaendana na umri wangu wa kuzaliwa. Niliongea kwa namna ya hekima na mtu mmoja niliyepata fursa kusafiri naye kule Tanga, na nikawa naongea naye tukiwa tunatoka mahala pa hoteli kwenda kwa huyu baba. Nikamwambia, hivi unadhani naweza kukaa na huyu baba alafu mimi nikaongea? Naongea nini? Kwa mfano, miaka 85 ya uhai wake, zaidi ya miaka 50 ya huduma, ndiyo umri unaokaribiana na umri wangu. Nikauliza, naweza kukaa mbele ya macho yake, naongea nini? Ni lazima uwe na roho ya hekima unapokaa kwa watu kama hawa, unanyamaza kimya ili usikilize. Hata kama hatafungua Biblia akwambie Biblia inasema, hata kama hatakueleza habari za vyuo alivyopita vya theolojia, hata kama hatakuelezea kitabu cha mwandishi yeyote yule aliyewahi kukisoma, tazama maisha yake na umri wake wenyewe unatosha kabisa kukupatia roho ya akili njema, namna unavyoweza kuenenda katika maisha. Kila nilipofika kwa huyu baba nilikuwa mtulivu na kujifunza, na huyu mtu niliyekuwa naye kwa gari akasema, umenipandia roho ya akili njema, kwa sababu kweli kama mtu ana miaka 85, wewe una miaka 40, una miaka 50, na miaka hiyo pengine yeye ndiyo miaka yake ya uchungaji. Nakumbuka ananiambia tangia miaka ya 60 yeye yuko kwenye huduma kama mchungaji. Wewe unaweza ukamwambia jambo gani lililo jipya mtu wa jinsi hii? Watu hawa ndio Mungu anatupatia katika maisha yetu, ili kuwa watu wanaoweza kutupandia roho ya akili njema, wanaoweza kutushauri, wanaoweza kutuelekeza kwamba pale unapopita sio mahala sahihi, pita hapa ili uweze kufanikiwa. Njia ile unayoiendea hautaweza kutokea, pita njia hii utafika ng'ambo ya pili ukiwa salama. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, Bwana na akupatie roho ya hekima na roho ya ufahamu mahala popote unapokutana na wazee wa umri wenye hekima. Sio kila mzee, na nena habari ya wazee wa umri lakini wenye roho ya hekima, lakini waliofanikiwa kwenye maisha yao ya ndoa, kwenye maisha yao ya huduma, kwenye maisha yao ya kifamilia na kijamii, wamefanikiwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumi. Watu hawa ukikaa nao kuna jambo utajifunza na roho ya akili njema itakuwa juu yako. Jambo la pili, tunapataje roho ya akili njema? Ni kwa kupitia kujifunza au kusikiliza neno la Mungu. Kujifunza neno la Mungu, hii inamaanisha Mwenyewe unakuwa na wakati unaotenga katika maisha yako. Pengine kwa kila siku utapata utulivu wa kusoma na kutafakari neno, au kila baada ya siku mbili ama tatu, kwa namna ambayo mwenyewe utakuwa umejitengenezea utaratibu. Aidha ni katika wakati ambao unahudhuria katika ibada, unahudhuria katika makongamano au semina mbalimbali na watumishi wakubwa wanaotumiwa na Mungu, waliopata neema iliyokuu. Hao ukikutana nao ndani yako utapandiwa roho ya akili njema. Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 24, Biblia inasema kila yeye mwenye kuyasikia maneno haya ya uzima, kila yeye mwenye kuyasikia maneno haya ya hekima, kila yeye mwenye kuyasikia maneno yatokayo katika kinywa cha Mungu amefananishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake mahala palipo na mwamba. Nyumba hiyo dhoruba hata zingekuja, mawimbi hata yangepiga, mvua hata zingenyesha, wala nyumba haitatikisika, haitaanguka, haitaangamia. Kwa nini? Imejengwa katika mwamba ulio imara. Timotheo wa pili sura ya 3 ule mstari wa 16, maandiko yanasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Oh, haleluya! Neno la Bwana lililovuviwa Roho wa Bwana juu ya maisha yako mtazamaji, inakupandia roho ya akili njema. Biblia inaendelea ikisema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza katika njia ya haki, ili mtu huyu aliyemwamini aweze kukamilishwa na kutenda mambo yaliyo bora. Neno la Mungu ndani yako litakupandia roho ya akili njema. Mwandishi wa Zaburi 119 katika mistari tofauti tofauti amenena kwa habari ya neno, akasema neno ni taa ya miguu na mwanga wa njia. Akasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Lakini neno hili mwandishi wa Zaburi anasema nikaliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu ndani ya maisha yetu linatupatia roho ya akili njema. Jambo la tatu, tunapataje roho ya akili njema? Ni kwa njia ya bidii katika mambo yaliyo bora au yaliyo mazuri au mambo yetu yale tunayo yafanya kila itwapo leo katika Mungu. Kadri tunavyoendelea kufanya kwa bidii, roho ya akili njema inakuja juu yetu. Bidii katika kumtafuta Mungu, bidii katika kumwabudu Mungu, bidii katika kumwomba Mungu inakupatia roho ya akili njema. Zaburi ya 14 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba Mungu kutoka mbinguni anachungulia duniani. Anachungulia nini? Anataka aone kama kuna mtu mwenye akili. Aha. Kumbe Mungu anawatazama wenye akili. Anasema anachungulia ili aone kama kuna mwenye akili anayemtafuta Bwana. Haleluya! Roho ya akili njema huja juu ya mtu anapokuwa na moyo wa bidii katika kumtafuta Mungu. Maisha yako jitahidi sana kumtafuta Bwana. Mithali sura ya 8 mstari wa 17, Biblia inasema na wapenda wale wanipendao. Mara nyingine nikasema unaweza ukapata ufunuo, ndio, lakini mara nyingine ni jambo lililo wazi, limethibitika katika maandiko. Mungu ana upendeleo, mpenzi mtazamaji wangu. Mara nyingine tumenena Mungu hana upendeleo, ndio, ni sahihi, lakini ukikua kiwango chako na roho ya akili njema ikiwa juu yako, unaelewa Mungu anao upendeleo. Katika andiko hili la Mithali 8:17 anasema na wapenda wale wanipendao. Hii inamaanisha wasiompenda Mungu hana shughuli nao, maana yake ana upendeleo kwa wale wanaompenda. Anaendelea anasema, na wao wanitafutao kwa bidii wataniona. Oh, haleluya! Bidii yako katika kumtafuta Bwana itakuletea matokeo. Matokeo ya kwanza ni wewe kumwona Bwana. Matokeo ya pili ni wewe kupandiwa roho ya akili njema na huyo Bwana. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7 pia anaendelea kukaza ya kwamba yeye Bwana yupo na wao wenye kumtafuta watamwona, tena yuko kwa ajili ya kuwapatia watu haja za mioyo yao. Lakini ni watu gani? Ni wale waliofanya uchaguzi, ni wale waliofanya uamuzi ya kwamba kwa kadri nchi idumupo na wanapopata neema ya uhai na uzima, watafanya kila namna ya juhudi katika kumtafuta Bwana ili Bwana aonekane kwao. Jambo lile la nne linalotupatia sisi sababu ya roho ya akili njema ni kwa njia ya kumwamini Kristo. Ndiyo, njia ya kumwamini Kristo. Paulo mtume akaandika katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 30. Yesu Kristo ni hekima ya Mungu iliyoshuka kutoka juu, na kwa sababu hiyo kila amwaminie hatatahayarika. Kila amwaminie ile hekima ya Mungu ndani ya Kristo itakuwa ndani ya mwamini, na inapokuwa ndani ya mwamini, hiyo hekima itampatia roho ya akili njema. Ni maombi yangu kwa Bwana, wewe mtazamaji wangu, Bwana akupatie roho ya ufahamu, roho ya hekima, ufanye uchaguzi sahihi katika majira haya na katika siku hiyo leo. Ikiwa Yesu Kristo hajafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ikiwa bado hujamwamini Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fanya uamuzi siku hiyo leo. Uamuzi wako wa siku hiyo leo utakuletea ndani yako kupandiwa roho ya akili njema, roho ambayo itakutofautisha na watu wengine. Miaka kadhaa iliyopita nikiwa nafanya kazi mahala, ikiwa namjua Kristo, lakini ni kwa kiwango kidogo sana. Nilikutana na watu tuliofanya nao kazi pamoja, hata katika majira ambayo Bwana akaniita, wito ule ambao ulinilazimu niache kazi. Nikaenda chuo cha Biblia, nikajifunza, nikalitumikia shauri la Bwana. Leo nasimama, ni mwaka wa 20 tangu Bwana aliponiita katika kazi ya huduma ya kichungaji.
Mara moja nilipata neema katika safari mbalimbali za huduma. Nilikutana na moja kati ya watu tuliowahi kufanya kazi mahala pamoja, na huyu ndugu akanisalimia kwa namna ya mashaka kwamba ni mwenyewe au sio mwenyewe. Naye akaniuliza, samahani, ni wewe au nakufananisha? Nami nikamuuliza, unanifananisha na nani? Akasema na ndugu moja anaitwa Jerome. Nikamwambia kama kuna Jerome mwingine ni sawa, lakini kama yule ambaye uliwahi kutana naye na kufanya kazi naye mahala, huyo Jerome ndiyo mwenyewe. Akanipatia mkono kwa mara ya pili, akaniambia hongera. Nami nikamuuliza, nikamwambia asante, kisha nikamuuliza hongera ya nini? Maana kwenye maisha yangu nimejiwekea utaratibu. Pole hiyo sitaitikia asante mpaka nimejua pole ya nini. Hongera kabla sijajua ni ya nini, kwanza nitaikubali kwa kuipokea kwa kunena asante. Nikamuuliza hongera ya nini? Akasema kuna kitu cha tofauti nimekiona ndani yako miaka ile tulipokuwa pamoja na hivi sasa. Swali la pili akaniuliza, unafanya kazi gani sasa? Nikamwambia sasa ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mchungaji. Akanipa mkono mara ya tatu akasema hongera. Nikamwambia asante. Nikamuuliza tena, kwa nini hongera? Akasema kuna neema kubwa naiona ndani yako, umebadilika mpaka namna unavyoongea. Roho ya akili njema huja kwa kadiri ya mtu unavyokuwa na bidii katika kumtafuta Bwana. Jambo lile la tano na la mwisho kwa sasa, unapataje roho ya akili njema? Ni pale unapokuwa na tabia ya maombi. Mtu mwombaji, kila aliye na tabia ya maombi anapata roho ya akili njema. Maisha tunayoyaishi ni vita, ni mapambano. Vita iko na tafsiri nyingi, lakini inamaanisha maisha ya kila mmoja wetu hapa duniani ni vita. Kazini vita, nyumbani vita, mtaani vita, kwenye biashara vita. Roho ya akili njema katika maombi itakusaidia kujua namna utakavyopambana hiyo vita. Ndiyo maana kuna majira Yesu kati ya wale wanafunzi 12 akawachukua watatu miongoni mwao, akapanda nao mlimani ili apate kuomba, nao akawaacha mahali, naye akasogea mbele kidogo, akaomba, akarudi, akawakuta wamelala. Mara ya kwanza, ya pili na ya tatu akanena, ombeni msije mkaingia majaribuni. Daniel sura ile ya 6 mstari wa kwanza na wa tatu. Mfalme alikusudia kuchagua maliwali 120, lakini katika 120 alihitaji maliwali watatu miongoni mwao ili wawe viongozi wa wale 117. Biblia inasema miongoni mwao Danieli, mtu wa Mungu aliyependwa na Mungu, mtu wa Mungu aliye na roho bora, mtu wa Mungu aliyekuwa na roho ya akili njema ndani yake, ni miongoni mwa waliochaguliwa. Siri ya maisha ya Daniel ni maombi. Alishinda kila jaribu, maombi. Alishinda kila pambano, maombi. Alishinda kila kizingiti, maombi. Tabia ya maombi kwa mteule wa Mungu inakupandia roho ya akili njema. Siku hii ya leo ni furaha yangu kuomba nawe ndugu mtazamaji, lakini mahala pekee panapostahili wewe kuanza na mimi ili twende pamoja katika maombi haya, ili iwe ya kwamba yote nitakayoyaomba kutokea katika madhabahu ya maombi yawe fungu lako. Ni wewe kutengeneza uhusiano wako na Mungu kutokea katika majira haya. Ndiyo, namaanisha nini hapa? Inawezekana umezaliwa ndio, na bado hujampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako tangu umezaliwa. Yawezekana umezaliwa, umekuwa, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini mfumo wa maisha ukapelekea wewe kurudi nyuma, ukapelekea wewe kupoteza mwelekeo. Unayo nafasi nyingine tena ya kutengeneza, unayo nafasi nyingine tena ya kurekebisha. Hapa ndipo mahala pa kuanzia. Ikiwa uko tayari kuambatana nami katika maombi yale ya awamu ya pili, anza na maombi ya kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Mahala pale ulipo, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, ishara ya makubaliano katika maombi haya na tabia na roho ya unyenyekevu kwa Mungu, kwamba unarejea ili utengeneze upya na yeye. Omba nami ukinifuatisha maombi haya. E Bwana, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Kwa maneno na matendo nimekukosea wewe, lakini siku hii ya leo narejea kwa upya mikononi mwako. Natubu dhambi zangu, namaanisha kuziacha. Nisaidie kwa Roho wako kushinda kila vita na kila vishawishi, ili maisha yangu yawe ya kukupendeza wewe usoni pa nchi. Namkataa shetani, nachagua Yesu wa msalaba awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwa ajili hiyo nimeamini na kuokoka. Amen. Wewe uliyeomba maombi haya pamoja nami, umeshaokoka. Utatafuta kanisa la watu wanaohubiri wokovu kona ile ulioko, ili ukajitambulishe kwao, nao watakusaidia kukufundisha maisha ya kukulia wokovu. Ikiwa uko hapa Dar es Salaam, tafadhali usiache kufika katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Hapa ndipo kwa baba yetu wa kiroho, naye ndiye kiongozi mkuu wa huduma hii ya ENCC Tanzania. Lakini ikiwa uko maeneo ya Kibaha Mlandizi, tukukaribishe katika huduma yetu ENCC Rehoboth Center, iko Mlandizi, jirani na Mlandizi Garden na kona ya kuelekea hospitali ya Upendo. Kila Jumatano saa 10:30 jioni tunakuwa na ibada ya ukombozi, na kila Jumapili saa 2 asubuhi ibada inaanza na kuendelea hadi majira ya saa 7. Kwa neema atakayokupatia Bwana, karibu uje ushiriki pamoja nasi. Funika macho yako sasa ili nipate kuomba roho ya akili njema na yale yote ambayo ni kiu na ni shauku yako kuona Bwana anayaachilia juu ya maisha yako, Bwana ayaachilie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa hii neema unayonipatia na kuniruhusu kumfikia mtazamaji wangu huyu mahala pake, sebleni pake, mahala pake, nyumbani kwake, mahala pake, ofisini kwake, katika majira haya, ili iwe ya kwamba yale yote uliyoyaweka kwa uzito ndani yangu ili ninene kwa ajili ya watu wako, Bwana, nimeyanena kama ambavyo Bwana umenipatia. Nami katika fursa hii na kusihi kwa ajili ya mtazamaji huyo, mwanaume huyo, mwanamke huyo, kijana huyo, mzee huyo, mtoto huyo, aliyetenga muda wake naye akanitazama, akanisikiliza, tena amefanya uamuzi wa kukuchagua wewe Yesu Kristo wa msalaba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Namwachilia katika mikono yako Mungu Mwenyezi siku hiyo leo. Kwa mkono wako wa kuume umshike e Bwana, kwa mkono wako wa kuume umwongoze e Bwana, kwa mkono wako wa kuume mtendee yale yote yaliyostahili kutendewa katika maisha yake. Maisha yale ya mahala pa udongo wa utelezi, Bwana uyaondoe, Bwana uyakomeshe. Maisha yale ya roho ya mkwamo, Bwana uyaondoe, Bwana uyakomeshe. Maisha yale ya hali ya kukata tamaa na kuvunjika moyo, Bwana uyakomeshe, Bwana uyaondoe. Maisha yale ya machozi, ya huzuni na vilio, Bwana uyakomeshe na Bwana uyaondoe. Tokea siku hiyo leo, panda ndani yake roho ya akili njema, ndiyo roho itakayo tofautisha maisha yake na wengine, roho ya akili njema itakayo tofautisha mwenendo wake na watu wengine, roho ya akili njema itakayo tofautisha tabia yake na tabia za wengine, bila ya kujali yale aliyoyaishi kabla ya leo, yale aliyoyaishi kabla ya sasa. Wewe uliye na uwezo wa kuyageuza yasiyogeuzika, geuza kila historia iliyo mbaya juu yake, igeuze katika jina la Yesu Kristo. Igeuze mpenzi mtazamaji wangu, historia mbaya yoyote katika maisha yako igeuzwe katika jina la uweza la Yesu Kristo, igeuzwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana na apande roho ya akili njema juu ya maisha yako, kama ilivyonenwa nasi tukasikia kwa wazee, watu walipandiwa roho ya akili njema. Bwana na akukutanishe wewe tazamaji wangu na wazee wenye hekima wa kike na wa kiume, ambao maisha yao yamefanyika bora na ya ushuhuda, wawe sababu ya wewe kupandiwa roho ya akili njema kwa Roho wa Bwana aliye juu yao. Upandiwe roho ya akili njema, upandiwe roho ya akili njema. Bwana mwenye kulituma neno ili kutufundisha, ili kupata faida kwa neno la Bwana, upewe neema ya kuyatambua mambo ambayo hukuweza kuyatambua majira na wakati mwingine wowote. Tokea siku hiyo leo, roho ya akili njema na ikupatie wewe kutulia katika nyua za Bwana kwa ibada, kutulia, kutafakari na kusoma neno, ili ujazwe na mema yaliyo ya baraka juu ya maisha yako. Viwango vyako vya bidii katika kumtafuta Bwana viongezeke tangu siku hiyo leo, na bidii yako ilete matokeo ya roho ya akili njema. Tabia ya maombi iumbike ndani yako. Ndiyo pale unapoombewa ni vema, Bwana na kupatie neema ambayo katika hiyo utapewa uwezo wa maombi ya kushinda majaribu, uwezo wa maombi ya kushinda vita, kama ambavyo yeye mwenyewe Kristo alishinda majaribu na kila vita kwa njia ya maombi na neno la Bwana. Upewe hiyo neema, tazamaji wangu, pewe hiyo neema toka siku hiyo leo.
Ujazwe kwa wingi wa neno la Bwana na kwa tabia ya maombi ndani yako, ili kukutofautisha maisha yako na maisha ya watu wengine. Neema hii naiachilia juu yako siku hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Mungu mwema na akubariki. Ni furaha yangu kukutana nawe kupitia katika mawimbi ya simu, ukiwa na ushuhuda wa yale ambayo Bwana amekufanyia kutokea katika kipindi hiki. Lakini pengine ungetamani kupata ushauri zaidi, maombi zaidi, au maelekezo namna unavyoweza kufika kituoni petu, ama chochote ambacho ungetamani kutushirikisha ili kusimama pamoja nawe, nikupatie mawasiliano yetu. Unaweza ukatupigia kwa namba zifuatazo: 0712 801 938, 0712 801 938. Namba nyingine ni ya Vodacom 0746 0746 76 88 50, 0786 768 850. Namba ya mwisho ni Halotel 06220, sorry, 0620 0620 619 870, 0620 619 870. Kwa namba hizi unaweza kuwasiliana nami au wasaidizi wangu. Tutakupokelea, tutakusikiliza, tutakuhudumia. Na ikiwa ungetamani kuja kuabudu nasi, kumbuka napatikana ENCC Rehoboth Center, Mlandizi, Kibaha. Kanisa letu liko jirani na Mlandizi Garden na ni kona ya kuelekea hospitali ya Upendo. Ratiba zetu za ibada kila Jumatano saa 10:30 na kila Jumapili saa 2:30 asubuhi. Bwana na akubariki unapojiandaa kutupigia au kututembelea, tuendelee kukuhudumia. Hadi katika kipindi kingine tena tutakachokutana katika madhabahu ya maombi kupitia hapa Hebron TV. Mimi ni ndugu yako Pastor Jerome Andrew Yohana. Shalom, shalom.